Jina makofi.
Asante sana waziri wetu wa Wizara ya Ndani, Mheshimiwa Kiunjuri, Mheshimiwa hapa Laikipia East, mama wa county, na Mheshimiwa Sara, Mheshimiwa kule Laikipia North. Waheshimiwa wale wengine wote wako hapa pamoja na MCA wa this area, wananchi wa sehemu hii, the leaders, viongozi wote wa kijamii ambao muko hapa, viongozi wa serikali, maofficers wenzangu wale wote muko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na kwa majina mimi naitwa Douglas Kanja. Na kama vile mmesikia mimi nimetoka Laikipia na nimetoka upande mwingine, si ni kweli? Kwa babangu si hapa. Si tulikuwa naye juzi hapa. Na kule kwingine si ndio mimi niko huko. Kwa hivyo mimi ni mtu ya hapa na ni mtu ya huko na mimi ni Mkenya, sio? Mimi ndio nasimamia askari wote jeshi la polisi. Na ni kazi ambayo mimi nimepewa na rais wetu, si ni kweli? Mwaka moja na nusu ambayo imeisha na tumeifanya mzuri, sio? Nimefanyia nyinyi kazi hapa nikiwa komanda wa GSU wakati Laikipia West ilikuwa na mambo sana, sio? Na tukatengeneza ikakuwa sawa sawa, sio? Saa hizi tuko hapa kama vile mheshimiwa wetu amesema, maneno ya Mukogodo ndio tunashughulikia saa hizi, sio? Maana tumeona Mukogodo ikiwa na shida, hapa muko na shida, ama namna gani? Kwa hivyo tuungane pamoja. Mimi yangu ya kuwauliza ni moja. Kazi ya security ni kazi ya sisi wote, sio? Haiwezi ikaachiwa askari ya polisi afanye mambo na security, hapana. Na ndio sababu unaona hawa waheshimiwa wote wako hapa. Mimi hawa kama wanaweza kuambia, ukweli ni kwamba ile simu mimi wananipigiaga hawa, iwe ni usiku iwe ni saa ngapi, wakati kuna maneno inakuwa na mambo na insecurity ya upande huu. Na mimi nawaheshimu sana, sio? Na hata ukiwauliza saa hilo wakinipigia simu, hata iwe usiku iwe mchana, mimi simu hiyo nikiona namna hiyo, nione hiyo ni simu ya Sara, mara moja nachukua na kusikiza iko namna gani, alafu tunatatua hiyo matatizo mara moja, sio? Tukisikia kutoka kule upande wa Laikipia North, nikiona ya Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, haraka haraka ndio tutengeneza mambo hiyo sawa sawa, sio? Maana hiyo ni wajibu yangu kama Inspector General wa polisi, na ile kazi mimi nimepewa na rais wetu Mheshimiwa mpendwa Dr. William Samoei Ruto ni kuona kwamba Kenya yetu iko na kitu inaitagwa peace and security, sio? Maana security ni nguzo ya muhimu sana sisi kwetu sisi wote, sio? Ndio wewe ukiacha kwako usubuhi vile uliacha, saa ile utarudi kama vile nimesikia mlikuja hapa tangu usubuhi. Ukirudi jioni kwako nyumbani unakuta bado kwako iko sasa, iko sawa. Hiyo ndio ile security tunasema kuhusu, sio? Ile ingine mimi ningetaka kuuliza nyinyi wananchi wa hapa. Nataka kuwauliza kwa heshima kubwa, mfanye kazi pamoja na maofisa wetu ya serikali, si ni kweli? Ndio security yenu yote iwe iko sawa. Watoto wenu wakitoka hapa usubuhi wanaenda shule na jioni unajua mtoto wako atarudi. Wewe ukitoka hapa uende kwa kazi yako, iwe ni kazi ya shamba, iwe ni kazi ile ingine yote unafanya. Bwana wako akitoka hapa aende kazi ile anaenda, ataenda usubuhi na jioni afanye nini? Arudi. Ama ule anaenda jioni, ataenda jioni na usubuhi yake aweze kurudi, si ndio? Nataka kusema hivi, security ni ya muhimu sana kwa sisi wote, sio? Na ndio sababu tumesema ile majambazi ambao wanakaa hiyo mlima ya Mukogodo hapa, hiyo msitu ya Mukogodo, hiyo jambazi wanakaa Rosose hapo, hiyo wanakaa kwa Seku Fali. Hawezi wakaachilia wananchi ya hapa akuwe na ng'ombe, wananchi ya upande mwingine aweke ng'ombe, aweke buzi. Sisi tutafaa moja na ikiwa nyembamba, ule anafinywa anafanya nini? Anatoka, si ni kweli? Na si hiyo mnaungana na sisi pamoja, ndio tuone ya kwamba sisi tunakaza kitu. Wewe ukiwa na ng'ombe yako pale, unaacha usubuhi, jioni unakamua maziwa yako, si ni kweli? Si uache ng'ombe imefugwa pale, alafu jambazi amechukua ng'ombe. Na hiyo ndio sababu saa hizi tumepambana na wao hapa. Saa hizi tumechukua bunduki nyingi. Upande mwingine walikuwa wanaficha bunduki upande ya Isiolo, tumechukua bunduki nyingi na bado tunaendelea kuwasaka. Lazima hiyo ama namna gani ndio wananchi wazuri waweze kufanya kazi yao, sio?
Kwa hivyo mimi nawaheshimu sana. Ile kitu hapo imeongewa na waziri. Waziri amesema tafadhali, maneno ya pombe, watoto yenu, vijana wenu na magaidi, si ni kweli? Maana ile mtu anauza hiyo pombe haramu hiyo imetajwa hapa ya ethanol, hiyo pombe ingine yote baya baya, kwangu huyo ni magaidi, si ni kweli? Hiyo ni magaidi. Mimi nimelenga upande ya pombe hapa. Hakuna pombe ambayo itakunywa hapa ya kuja kuharibu watoto wetu. Sisi because